Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nina moyo wa shukurani, maana imempendeza tuweze kunena neno lake jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huenda leo sitakuwa mfupi sana na pia sitakuwa mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nina matumaini ya kwamba kuna kile ambacho utakipokea katika maisha yako ya kwenda mbinguni, au kuna jambo jipya ambalo utalishika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutasoma maandiko matakatifu. Nafikiria somo hili nililianza wakati tulikuwa pale Davoren, ndio nilijaribu kidogo tu, sijaingia kwa undani maana ni ndefu, na pia tena leo nitagusa kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna somo nyingi au mafundisho au mahubiri mengi ambayo sisi tumeyazoea ya kwamba tutaenda mbinguni, tutabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huku tukitaka sana kumkemea shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku zote wakati tuko katika vita, na kama hujajua adui wako ni vigumu sana kupata ushindi. Lakini ukimfahamu adui wako vizuri, kuna jambo ambalo utafanya na utakuwa na mbinu na utaweza kumshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutasoma maandiko matakatifu kwa yule aliye na Biblia. Tutaenda katika kitabu cha Waefeso, tutaenda polepole sana. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 10 mpaka 13. Na kabla sijaenda, acha niweze kujitambulisha maana wengi ni wageni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Bimwa Mwana Lukile Auguste. Hiyo ndiyo majina yangu. Ni mtumishi pamoja na watumishi wengine tunaofanya na wao huduma hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na acha tusome andiko hili, yule aliye tayari aweze kusoma andiko letu. Waefeso sura ya ile ya 6 mstari ule wa 10 mpaka 12, hapo ndipo tutaenda. Waefeso 6:10, 12. Tutasoma mistari miwili tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule aliye na Biblia anaweza akasoma. Amena. Katika Bwana. Vaeni silaha zote za Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipiga ila zote za shetani. Ukishuka hapo chini, mtumishi wa Mungu, inaishia mpaka 12, inasema kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni kwa ajili ya falme za giza na mapepo wakuu wabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na somo ambalo ninataka tuweze kuchangia, tafadhali ingesi tu tukae chini. Somo ambalo ninataka tuweze kulichangia katika andiko hili ambalo Paulo amezungumuza ni vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo andika ya kwamba tutazungumuza neno ambalo linalosema vita vya kiroho. Acha nirudilie andiko kwa Kiswahili hiki maana Viswahili vinapishana. Neno la Bwana linasema Waefeso 6:10 mpaka 12. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba muweze kuzipiga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya nyama na damu, bali dhidi ya falme na mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimeishia 12. Katika mstari huu wa 11 imesema ya kwamba sisi tunapigana dhidi ya wakuu wa giza, mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na nimesema ya kwamba somo letu ni vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko katika ulimwengu ambao tuko katika vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko katika vita. Na katika kuzungumza kwangu kuna neno ambalo nimezungumza kwamba ni vigumu sana usipojua adui wako, ni vigumu sana kupata ushindi. Na hiyo ndiyo changamoto ambayo sisi huwa tunakuwa na madhaifu sana. Ukikuta katika maombi yetu ambayo huwa tunakuta Tumekuwa wa kwanza sana kumkemea shetani. Koma shetani, fanya hivi, koma mapepo. Kuna mambo ambayo tunayazungumzia. Je, huyo shetani kweli tunamuelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Vita vya kiroho. Kwa hiyo ukiangalia katika maisha, katika utumishi, katika Ukristo, tuko katika vita. Na andiko hili ambalo mtumishi wa Mungu Paulo amezungumuza, ametuhimiza ya kwamba tuko katika vita na tunapigana wakuu wa giza na mapepo wabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika somo hili la leo ambalo mimi ninataka nizungumzie, nitaweza kuzungumuza sana sana aina za mapepo na kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Katika vita vyetu vya kiroho ambavyo tunavyopigana, ambaye ni adui wetu ni shetani au mapepo wakuu, nitazungumza jambo langu la kwanza na ambalo nitaigamia sana sana, litakuwa aina za mapepo na kazi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Aina za mapepo na kazi zake. Ukiangalia katika ulimwengu huu kuna mapepo ambayo tunayopigana nayo kulingana na andiko hili. Na kwa ajili ya hili, mara nyingi sisi kama Wakristo tunashindwa kuelewa kwamba hiki ambacho kimenitokea, hii ni pepo na hii si pepo, au ni ugonjwa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana siku ya leo ninataka tu nizungumuze aina za mapepo na kazi zake. Tuko katika vita na shetani mkuu iko pale akituma maadui wake. Ukiangalia tukisoma maandiko, mapepo ni malaika ambao walioshushwa pamoja na shetani hapa chini. Wakati shetani alikuwa mbinguni, baada ya kuonesha kiburi chake kwa Mungu, Mungu akamshusha. Na shetani hakushuka peke yake, alishuka na watumishi wake ambayo ni mapepo, au alishuka na malaika wake ambao ni mapepo. Na ukiangalia hawa ndio wanatusumbua katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Huduma inapoanza kama huduma ilivyo, msipokuwa na macho ya kiroho utakia kujikuta bado mnasumbuliwa na mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema nitaigamia kwa ajili aina za mapepo na kazi zake. Na ninataka nizungumuze baadhi ya mapepo ambayo inayosumbua maisha yetu ya kiroho kama vile ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia mafundisho kama haya mara nyingi hatuyazungumzie, lakini siku ya leo nimesikia kwamba tuweze kuichangia. Na pepo ya kwanza ambayo inaua kanisa la Mungu, inayosumbua ni pepo ambayo inayoitwa pepo ambaye anaitwa kwa jina la Alshomiri. Bwana Yesu asifiwe. Pepo ambaye anaitwa kwa jina la Alshomiri. Alshomiri. Huyo ndiye pepo wa kwanza ambaye anayesumbua kanisa. Nimesema tutazungumza sana sana aina za mapepo na kazi zake. Pepo ambaye anayeitwa Alshomiri, ukisoma kitabu cha Danieli sura ile ya 10 mstari ule wa 10 mpaka 13, utakuja kuona huyu pepo ambaye anayeitwa Alshomiri na kazi zake. Kazi yake ni nini huyu pepo ambaye anayeitwa Alshomiri? Bwana Yesu asifiwe. Huyu pepo Alshomiri kazi yake yeye ni kwa ajili ya kuzuia maombi ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu anazuia maombi ya watakatifu, anazuia ripoti kutoka kwa Mungu ili zitufikie sisi. Na pia maombi yetu ambayo tunayotoa kwa Mungu, tunayotoa sisi kama kanisa kumpelekea Mungu. Huyu pepo iko pale anasumbua ili maombi yetu yasipate kibali, na anajaribu kuzuia. Na pepo huyu anakaa mahali gani? Anakaa angani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma katika andiko hili, ndiyo maana ukikuta mtumishi wa Mungu ambaye ni Danieli alikuwa akiomba. Wakati alikuwa akiomba, mfalme wa Persia ambaye ni pepo kuu Alshomiri, ambaye alikuwa pale kwa ajili, wakati mtumishi wa Mungu Danieli alikuwa akiomba na malaika akaja ili aje kumpea Danieli majibu, huyu malaika alizuiliwa na huyu pepo ambaye anaitwa Alshomiri, ili maombi yake yasifike hapa duniani, ili yasifikie watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa, kuna maombi mengine ambayo unafikiria kwamba hivi nimeomba, usipojipanga vizuri, ukiwa na maombi ya dakika 2, amena, hapana. Kuna Walshomiri ambao wako pale kwa ajili ya kuzuia maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu pepo, imagine, alizuia malaika. Ukisoma vizuri tu maandiko matakatifu, hebu acha nisome mstari wake wa 13. Danieli 10:13, mtu mmoja asome hapo. Danieli 10:13. Danieli 10:13, aliye tayari aweze kusoma. Hebu acha nisome Danieli 10:13, unafikiria hapo. Acha nianze mstari wa Acha nisome mstari wa 12. Acha nisome mstari wa 12. Biblia inasema, ndipo akaendelea kusema Danieli, usiogope. Tangu siku ya kwanza ulipotia moyo wako ili kupata ufahamu. Acha niruke haraka niende katika sura ya 13. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinizuia kwa siku 21. Ndipo Mikaeli mmoja wa hao wakuu alikuja kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maono ambayo mtumishi wa Mungu Danieli alipokuwa akiomba kwa ajili ya zile falme mbili, lakini kuna mkuu ambaye malaika alitumwa ili kuja kumpea Danieli majibu. Huyo pepo Alshomiri alikuwa pale kuzuia huyo malaika. Imagine, pepo anazuia malaika. Sasa wewe, Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, ili kusimama, ili kupata majibu ya Mungu inahitaji bidii, kuomba sana. Inafikiria tu watu wanafikiria, mimi nimeomba sana, mbona sijajibiwa? Huenda kuna kile ambacho hakiendeki, huenda maombi yako imeishia hewani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe na huyu ufahamu, tuko katika ulimwengu wa giza na tuko katika vita. Kwa hiyo hiyo pepo iko pale kwa ajili ya kuzuia watumishi wa Mungu au maombi ya watumishi wa Mungu. Na kitakachotusaidia ili maombi yetu yapate nafasi ni kusimama kulingana na mapenzi ya Mungu. Basi maombi yetu yatapenya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni pepo ya kwanza. Pepo ya pili ambayo kanisa la Mungu, ambayo inayosumbua watumishi ni anayeitwa Subiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni aina ya pepo mwingine ambaye anayeitwa Subiani. Huyu Subiani ana kazi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna pepo huyu ambaye anayeitwa Subiani. Huyu pepo ambaye anayeitwa Subiani, tukimwangalia ana kazi yake pia na yeye anayoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya huyu pepo ni kuleta mateso kwa ajili ya kanisa la Mungu na kushusha imani ya watu katika huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo kazi ya huyu pepo. Kazi yake ni kuleta mateso ya kimwili na kushusha nguvu za watumishi wa Mungu kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Ukisoma kitabu cha Marko utaweza kuona kuna mtumishi mmoja ambaye aliyepagawa na huyu pepo ambaye anaitwa Subiani. Ukisoma kitabu cha Marko ile sura yake ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10 utakuja kuona kuna mtu mmoja ambaye alishikwa na huyu pepo ambaye anaitwa Subiani. Alikuwa pale kwa ajili ya kumsumbua na kushusha imani ya watumishi wa Mungu kwa ajili ya kumtumikia. Ndiyo kazi yake, kutesa watumishi wa Mungu, kuleta magonjwa ndani ya watu na kusumbua watu kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Na ndio maana, hebu utajuaje sasa huu ugonjwa ambao mimi niko nao ni pepo ambayo imenikabili au ni ugonjwa wa kawaida? Ukiangalia magonjwa kama haya, mara nyingi hata hospitali wakipima hawaone ugonjwa. Hiyo ni saini ya kwanza ya kuonesha kwamba unakuta unatunzwa miaka na miaka, waganga wanakuambia tuone ugonjwa, lakini huku wewe unaendelea kuumia, ujua kwamba umesumbuliwa na Subiani, na ni lazima uone watumishi wa Mungu waweze kukudeliver, waweze kumuondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao unakuta amejaribu kutunzwa, akienda kuvipimwa vionekane. Huenda kuna pepo huyu ambaye tayari amekutembelea, ambaye ni Subiani, anaishi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia kazi nyingine ya huyu pepo, kazi yake pia anasumbua watumishi wa Mungu katika huduma. Ndio maana unakuta mtu katika huduma alianza vizuri, lakini unakuta anaenda anashuka shuka tu. Na ukimuuliza anakuambia sisi huduma tangu tulianza tangu Kongo, niko Mkristo wa miaka 40. Sasa hapa tu, sasa kinachokusumbua ni nini? Mnajaribu kumuhimiza, watu wanajaribu kutoa neno lakini asikuenda tayari huyo mtu amesumbuliwa na pepo ambaye ameitwa Subiani. Watumishi wa Mungu tuwe makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta watu kanisani ni kama haiko kanisani, hata haja ya kwenda kanisani ni kama aende au asi. Hiyo ndiyo maisha yake ya kila siku. Kuna mchoko wa kawaida vinafikia vinatokea, lakini hao watu ukiona ndiyo maisha yake, ujue kwamba kuna kitu ambacho hakiendelee ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ana maagenti wake, kama sisi Kristo na yeye ana maagenti wake, ana watumishi wake ambao ni sisi ambao tuko hapo. Sisi tuko tayari kwa ajili ya kumtumikia Kristo, tuko katika kikao cha Kristo. Na hivi hata shetani pia na yeye ana watu wake ambao anaweka vikao wako chini kama jinsi tulivyo, wanapanga mbinu zao kwa ajili ya kuharibu watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ili somo Inakupa uelewa ya kwamba ujue kwamba hiki ambacho kinanitembelea hivi jinsi nilivyo sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niende katika pepo ya tatu ambayo inasumbua kanisa na watumishi wake. Pepo ya tatu ambayo inaitwa, huyu pepo inaitwa Zainabu. Hiyo pia hata ni jini, ni jina hata la jini. Zainabu. Bwana Yesu asifiwe. Pepo ambaye anaitwa Zainabu. Ndiyo maana ukiangalia watumishi wa Mungu, pepo ambaye anaitwa Zainabu. Huyu Zainabu ni pepo kike. Ni pepo mwanamke. Na kazi yake kubwa sana sana ambayo inafanya huyu Zainabu ni pepo ya uchoyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Zainabu ni pepo wa uchoyo. Kuna uchoyo wa kawaida. Utaelewa huu uchoyo ni yake ya kuzaliwa au ni wahaji au ametembelewa na Zainabu ndiye anamtumikisha. Huyu pepo kazi yake kwanza anakutesa wewe mwenyewe na anatesa wengine. Huku kwetu tuliona watu ambao wameshikwa na Zainabu, lakini watu walikuwa kiwalaumu, hawakuwa wanaelewa nini kinaendelea. Ilikuwa ni nini? Ukiona mtu ni mchoyo umefika hata hatua anajitesa yeye mwenyewe. Anaweka maji ya ugali kwa moto, akiona wageni ile maji inageuka kuogesha watoto. Mpaka yule mgeni aondoke. Si yeye mwenyewe anajua kwanza yeye mwenyewe ana njaa. Si ndio? Kwanza yeye mwenyewe anaanza kwanza kujitesa na njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye mwenyewe kwanza anajitesa na njaa, anatesa pia mgeni na njaa, mpaka mgeni anaondoka, akiogesha mtoto kwa ajili ya haraka haraka, huenda maji ilikuwa ya moto, na ataogesha mtoto, akijaribu kuogesha mtoto, mtoto anaungua. Unakuta mtu ndio maisha yake. Watu wanaanza kusema fulani kuweka, hapana, anatembelewa na Zainabu ndio uko naye katika maisha yake. Ya kawaida haiwezi kafika kwa hiyo level. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni pepo mwingine ambaye anatesa kanisa la Mungu. Ushike ile litakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Pepo wa tatu. Ndio maana tuko katika vita wa Kristo. Mara nyingi tunahubiri tutaenda mbinguni, tutaenda mbinguni, tuko katika vita ambavyo vinatusumbua na ni lazima tuelewe, tuwe na uelewa wa mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende katika pepo wa nne. Pepo wa nne ambaye anaitwa pepo ya Bashuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Pepo huyu ambaye anaitwa Yabashuri. Huyu pepo ambaye anaitwa Yabashuri anakaa wapi? Mara nyingi anakaa makaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiko mahali kwake mara nyingi anatulia. Wanatulia makaburini hao pepo ya Bashuri. Na ukiangalia kazi sana sana ya huyu pepo ambaye anaitwa Yabashuri, kazi yake yeye ni kuleta manunguniko kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mtu kazi yake ni kunungunika nungunika kila siku, Na hata awe mwanamke unakuta mwenye nyumba mie wananifanya hivi, mwenye nyumba unakuta mama tu ni manunguniko miaka yote miaka yote miaka yote, manunguniko tu, hana furaha. Wakifanya hivi kwake yeye ni tofauti, ndio maisha yake. Ujue huyo mtu ni kitu ambacho kinakaa ndani yake, ni lazima aweze kuwa watu wamudeliver. Hiko na mtu ambaye anamtembelea anaishi ndani yake ambaye ni Yabashuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mfanyie mazuri, yeye kwake tu ni manunguniko, ni manunguniko, ni manunguniko. Ukiona uko na mama unamnunulia nguo leo, kesho ndio mimi kwa kibanunulia manguo, wenzangu wamekuwa na ngapi? Ndio maisha yake tu huyu. Mwanaume hata afanye hivi, hapana. Yeye ni manunguniko, tujua kwamba si kwa bure Yabashuri kwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna watu ambao walishikwa na Yabashuri, wana wa Israeli. Ukisoma kitabu cha Hesabu ile sura ya 21 mstari ule wa 4 mpaka wa 5, wana wa Israeli na wakati walipokuwa wakitembea jangwani walishikwa na Yabashuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa namna Mungu aliwatendea miujiza mingi sana wakati walikuwa Misri. Alitenda makuu zaidi, lakini wakati sasa Mungu alipojitukuza akamwambia nyinyi nendeni sasa muvuke murudi kwenu. Na Mungu akaweka moyo wa Farao kuwa mgumu, akasema henda uwafate wale watu ili niweze kujitukuza. Unajua kitu gani ambacho wana wa Israeli walishika pale? Wakaanza kumnungunikia Mungu, wakaanza kumnungunikia Musa na Mungu. Kwa nini umetutoa Misri? Mbona hivi tunataka kufa? Musa akamwambia, amkumbuke hata matendo mengi ambayo Bwana aliwatendea. Hawakufahamu hiyo yote. Yabashuri tayari alishika baadhi ya umoja. Wakaanza kumnungunikia Musa, Mungu gani umetutoa Misri, umetufanyia hivi, umetufanyia hivi.
Na ndio maana unakuta hata watu katika familia, kuna watu wengi ambao tunawalaumu bure. Fulani kazi yake ni manunguniko tu, kwake na furaha, ukileta hiki yeye akubali, ni manunguniko tu, manunguniko. Ujue mtu huyu anashikwa na pepo ambaye anaitwa Yabashuri. Mungu atuhurumie sana na tuwe makini, itatusaidia somo hili. Bwana Yesu asifiwe. Huyu pepo ambaye anaitwa Yabashuri ndiyo kazi yake kuleta tu manunguniko kwa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nimetoa andiko hilo la Hesabu 21 mpaka sura ya 4 mpaka sura ya 5. Utaona jinsi baadhi ya wana wa Israeli walivyoshikwa na Yabashuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Pepo mwingine ambaye ninataka niweze kuzungumza anaitwa pepo ambaye ni pepo mbadala, au kwa lugha nyingine wanamuita pepo dua. Mungu asifiwe sana. Alafu utauliza, na hii majina umetoa wapi? Na hii vitu mbona sisi hata mbona hatukuelewi ulivitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu ametuita ili tukusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Pepo huyu ambaye nimesema ya kwamba mbadala au dua ana kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu pepo ambaye ni mbadala au dua, kazi yake yeye ni pepo ambaye anayekuwa pale, kazi yake sana anashika watu kwa ajili ya kupenda madaraka. Ana kazi mbili. Kazi yake ni pepo wa madaraka kanisani. Mara nyingi anasumbua watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pepo wa madaraka anaitwa mbadala au dua. Ukiona mtu anapenda madaraka kanisani, ujue mtu huyu si kwa bure, kuna kitu ambacho kiko ndani yake. Hebu utajuaje mtu ambaye ameshikwa na mbadala? Ana dalili zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye ameshikwa na pepo huyu ambaye anaitwa mbadala ana dalili zake. Utajua huyu mtu kuna kitu ambacho kinamsumbua, si yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kundi hili la mapepo ni la madaraka kanisani. Na kundi hili humfanya mtu awe na madaraka kanisani. Hata pia hata inawezekana katika makundi ya watu. Dalili za mtu huyu aliyepatwa na pepo huyu ni mtu ambaye hariziki na nafasi aliyopewa. Mungu atuhurumie sana. Mtu huyu mkifungua huduma, wewe utakuwa fulani, yeye hariziki. Na kwa nini muliweka ule? Na kwa nini muliweka ule? Hiyo ni dalili ya kwanza. Utajua huyu mtu si kwa bure. Ikiwa ndiyo maisha yake, kama hakubali kushauriwa na neno au na watu, hujua kwamba kuna kitu ambacho kiko ndani yake. Mungu atuhurumie sana. Pepo mbaya sana huyo. Akikushika una bahati. Na pia dalili yake ya pili, mtu huyu utaka tu yeye asikilizwe. Msiongee hata mkiwa pamoja hivi. Kile ambacho amekizungumza anazungumza. Na ndiyo maana unakuta watumishi wanakuambia, mkisikia tu mtumishi anakuambia kanisa langu, yeye ni mchungaji anakuambia ni kanisa langu, huyo mtu hamwezi mkamshauri. Muko kwa bodi, kila ambacho ameamua, ikiwa ndiyo maisha yake kila siku, ujua kwamba huyo mtu ana pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni lazima aombewe ili iweze kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia tabia nyingine ya mtu huyu ni mtu ambaye anajaribu kuleta chuki kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtumishi mmoja na hakubali mashauri ya watu wengine. Mtu ambaye ana pepo huyu ambaye anaitwa Dua. Kuna mtumishi ambaye aliyeshikwa na pepo huyu, tukisoma maandiko matakatifu. Hebu ukisoma kitabu hiki cha waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 9 mpaka wa 10, kuna ndugu ambaye ameitwa Diotrefe. Hebu tusome katika andiko hilo. Yohana wa 3 sura ile ya kwanza, ina sura moja tu. Uanze mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Utaona ndugu yetu ambaye aliyeshikwa na pepo huyu. Watumishi, tusome andiko hilo, liko wazi. Yohana iko mwisho huko kabisa.
Tuko pamoja? Wasomi wa Biblia, nataka tuone mtu huyu jinsi alivyoshikwa na pepo huyu. Wasomi wa Biblia, twende katika andiko. Unaweza ukatumia hata simu yako tu. Tumia hata simu kwa kuokoa muda wetu. Wasomi wa Biblia wako wapi watumishi wa Mungu?
Wa vijana wasomi hapo.
Tunaenda Yohana watatu. Yohana watatu, yule aliye tayari mtumishi Kesia, karibu. Yohana watatu ina sura moja tu, mstari wa 9 mpaka 10. Yohana watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna injili ya Yohana. Unaposikia injili ya Yohana ni Yohana.
Uende mwisho.
Kuna sikia Yohana watatu, nyaraka za Yohana.
Uende mwisho, uende mwisho wa kitabu, mwisho wa kitabu kabisa.
Pika mwisho kabisa. Naona Mama Dini uko tayari. Uko tayari? Karibu. Yeah. 9 hadi 10. Nililiandikia kanisa neno. Diotrefa apendaye kuwa wa kwanza kati yao atukubali. Atendayo atoavyo upuuzi juu yetu maneno maovu. Na kuwatoa katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu wa tabia hizo katika kanisa, si bure. Asikilizi watu. Mnapo babadie, tunapokuwa kwa, ukiona mimi mkinishauri hapana, mkiniambia mjue mnifanyie maombi. Kuna kitu ambacho kimeshika ndani yangu. Huenda nimeshikwa na pepo ambaye ameitwa dua au mbadala. Ndugu huyu Diotrefa alishikwa na pepo huyu. Kwa kuwa mtumishi wa Mungu alikuwa tayari na ufunuo, Paulo akaandika barua kwa ajili ya mtumishi huyu, au mtumishi Yohana, sorry. Bwana Yesu asifiwe sana. Tushike ile litatusaidia. Pepo mwingine ambaye ni pepo ambaye ninataka nizungumuze, ambaye anaitwa pepo hazarati, ya hazarati. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni pepo, mara nyingi pepo huyu anashika, mara nyingi upepo huyu sana anashika wanawake na wasichana. Ya hazarati, ya hazarati. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya hazarati huyu pia ni pepo, mara nyingi anashika sana wanawake na wasichana. Na pepo huyu mara nyingi anakaa barabarani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo kwenye pepo huyu anakaa, ana kazi mbili. Kazi ya pepo huyu ambaye ni ya hazarati, kazi yake ni pepo wa upelelezi, pepo wa umbea, wa uchochezi, wa usutwa. Unakuta mtu iko anaishi, akiona habari anaulizia na hivi vimuhusu, na vilikuwaje, na maisha yako, na ukatoka aje. Anapenda kujua mpaka mwisho. Ukiona ndiyo maisha yake, ujue huyu mtu ana ya hazarati, ni lazima aondolewe ndani yake ili awe free katika maisha. Pepo usutwa, wa uombea. Ukiona mtu ndiyo maisha yake ya kila siku, unakuta mtu anakia kukulizia, na huko Kongo mlikuwa mnaishi aje? Na hivi sasa wewe umetoka wapi? Wewe kununua tu nguo, hii nguo mama ulitoa wapi? Na haka modele ni kapenda. Anapenda ajua hata na hata yeye mwenye amekushonea. Ukiona mtu ndio maisha yake ya hazarati iko ndani yake, ni lazima upepo aweze kuondolewa. Mungu aturumie sana. Tuko katika vita. Kitakachotusaidia tujielewe kwamba hii tabia ambayo niko nayo si kawaida, na msilaumu watu. Mtumishi wa Mungu uwe na macho ya kiroho. Ukiona unaelewa, huenda kuna kitu ambacho hakiendeki ndani yake. Mnaweza kuwa tu na katika huduma, mtu anakataa huduma briskema tu inaishi hapo. Mkimchokoza kidogo yeye anageuka mambo mengi. Uelewe kwamba, na ndio maana tu tunaelewa aina za Wakristo ambao tuko nao. Tuelewe. Na tuelewe watoto wangu, utazidi unalaumu mtoto, mtoto, hapana. Unakuta hata mtu habari za wakubwa anaanza kuuliza, mama, na hizi nazo vilikuwa aje? Sasa wewe mtoto mdogo, hii mambo utaipeleka wapi?
Mtoto tu angali hivi anaanza kuuliza vya mchumba. Haja kuwa hata na girlfriend na boyfriend, haja kuwa na kitu, vitu ambavyo anaanza kuuliza vya mama, unakuta weke question mark hapo. Ujue mtu kuna kitu ambacho kiko ndani yake. Mungu atuhurumie sana. Na pepo huyu anaingiza uombea na uchochezi. Na tabia nyingine ambayo anaweka ndani ya mtu huyu, analeta uongo. Mtu huyu mara nyingi ni mwongo. Akinena matano utaona kweli ni moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tu tunajitambua, tu tunajua kwamba watu tunaoingia na tunaokaa na wao ndani ya familia huko, hata unakuta watu wengine wanazungumza muelewa kwamba huyu mtu ni lazima kuna kitu ambacho kinachomsumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia kazi ya mwisho ya pepo huyo, pepo huyo analeta maajali. Samtama anajikaa kwa barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana mtumishi wa Mungu, acha nizungumze kitu hili. Kama mtumishi wa Mungu ukitaka kutembea, wakati anapopewa job description yake kwamba leo ni lazima ulete damu, atakaa barabarani, ni lazima ataleta maajali. Na ndio maana mtumishi wa Mungu, hizi gari ambazo tunazitembelea kila wakati, hao ni maagent wanatumwa nafasi zote zile. Akipewa shift, wewe ndio ikala man of road, anakaa hapo tu. Bwana Yesu, wanapewa mashift kama jinsi tunavyopewa. Ndio maana mtumishi wa Mungu unapoingia katika gari, kila mashughuli zako sio unafika tu chwena unachomoka, hapana. Tanguliza Mungu mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mengi yanapita katika ulimwengu wa roho, lakini wana wa Mungu tuendelee kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili somo litakusaidia na utakuwa na uelewa katika maisha yako, na wewe utakuwa na swali utauliza tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kulingana na muda wetu, huenda sitapeana nafasi ya maswali kwa sababu muda wetu ni mchache, na ile tutaendelea tutaliendeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu, kitakachotusaidia katika safari hii, huduma hii, ukiona kwamba huenda mimi hii tabia, unajua kuna kuta tabia zingine unakuta mimi sizitaki, sizitamani hata. Unajaribu kujitoa kibinafsi, unajaribu kujitoa, lakini tena mambo yanarudi pale pale. Una pepo, ni lazima uweze kuombewa. Na wewe ukijitambua kwamba mimi kwa yeyote ambaye nimezungumza, huenda kuna yule ambaye ananitembelea bana katika maisha yangu, tunaweza tukakuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijitambua tu. Somo hili lengo lake ilikuwa ni kwamba ujue jinsi tunavyoenda. Tuko katika vita, katika ulimwengu wa roho. Mambo yanapita mengi, mambo ni mengi, na mtumishi wa Mungu ni lazima. Ndio maana katika andiko hili Paulo akasema tuko katika vita, ni lazima sasa tutwae silaha zote za Mungu. Kuna silaha ambazo zimetajwa pale. Akataja upanga wa rohoni ambao ni neno la Mungu, lakini katika ule mstari wa fikiria 18 na 19 akataja pia na maombi. Ndio maana kanisa ni lazima tuwe tukikesha kwa maombi. Mengi ambayo yanapita kwa familia zetu, mengi ambayo yanapita kwa watoto wetu katika huduma hizi. Ndio maana unakuta watu kanisani mtu haeleweki, huenda kuna kitu ambacho hakiendelee. Na ni lazima tukitambua hiyo tu, tukisaidia watu wetu kwa maombi, tusaidie familia zetu kwa maombi, tusaidie watumishi kwa maombi, na zaidi ya yote watumishi wa Mungu. Kuna swali? Bwana Yesu asifiwe sana. Mama Andre, tumekuwa warefu sana. Tukishia hapa vitakuwa sawa ndugu yangu? Tukishia hapa vitakuwa sawa? Unaona tunaizishia hapa ni mzuri. Tuendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada yetu, tuko aje? Tunaizishia hapa ni sawa? Tuendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkanisa, kanisa tusio kama vile wanafunzi. Kanisa ni kweli yetu iwe ndio kweli. Tukiangalia muda wetu tutasema tutaishia hapa. Na zaidi ya yote acha Mungu atubariki. Amen. Nitaomba Mungu na utajiombea, nitakuwa nimekaa chini. Huenda kuna kile unaweza ukasikia aibu,